Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz.
Mm.
Naona bwana Esma kidogo alikuwa ameenda kushangaa hapa na pale wanyama tofauti tofauti kwenye mbuga zetu huko.
Okay. Mm, unajua.
Wanasema bwana, Tanzania hapa bwana kuna mbuga nyingi sana. Kwa hiyo tujitahidi jamani, tuwe tunaenda kwenye hifadhi huko, tunaangalia wanyama, tunabadilisha.
Mm. Sawa.
Wanasema kwamba ukienda sehemu kama za utalii, sehemu kama kwenye mbuga za wanyama na sehemu zinginezo, wanasema kidogo akili yako yani ni afya kwa akili.
Yep. Mm. Yeah, sure. Kwa sababu pale unapata new experience, unapata vitu vipya kabisa, kwa sababu kule hata kama usipouliza maswali wanakuelekeza. Yaani kama una ile kielele cha kuuliza maswali kwamba hivi kwa hiyo hapa inakuwaje, watakuelekeza huyo ni dume, na huyo dume akitaka, yani unakuja wale matua guide wanakuelekeza yani kila kitu. Ni sema ukienda kule unapata uzoefu mpya, unajifunza baadhi ya vitu, akili yako inakaa sawa, una enjoy kabisa maisha. Sema tu watu wana mjini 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 sana, nenda na porini kule ukajifunze baadhi ya vitu, lakini usiende peke yako. Nenda, kuna watu wengine wanasema wapitie njia za shortcut kwenda kuangalia, utakamatwa kule uwekwe ndani. Nenda kabisa ulipia pesa, usiseme kwamba tu ni mimi niende tu mbuga za wanyama kwa njia za kinyemela tunaita sisi watu wa serikali. Nenda kwa watu wahusika, toa pesa, ingiza pato kwenye serikali, watakuzungusha, watakuelekeza, utaenjoy mwenyewe kwa afya.
Sasa Esma bwana ameenda huko na ameposti hapo video, alikuwa anamrekodi twiga, anasema tuko na Wema Sepetu hapa
Okay? Pale nilipokutana na Wema Sepetu, dada wa taifa.
Tanzania ni sweetheart twiga.
Katoto ka mwisho ka taifa. Hatari sana. Kwa hiyo manake kanajulikana ni karefu kama twiga. Maana maana kajina kenye pia ni katwiga, lakini watu wakasema kwamba wewe ni nyumbu, si umenenepa sana.
Hapana. Hebu tuangalie jamani hapo video ambazo Esma kaweza kuziposti.
Tunamfanya hivi pale nilipokutana na Wema Sepetu, dada wa taifa.
Ilikuwepo.
Hivi huyu kwa nini anakula hivi jamani? Hawezi. Hello Wema. Yaani anajificha. Mbana huyo.
Unaweza ukacheza naye hadi kesho.
Sema haki ya Mungu. Amweka kifuani. Kwani una moyo
Hana shida. Si bwana, ana shida yani.
kweli?
Ana shida kabisa.
Kwini, naona uko na shoga yako. Huyo, ahe, huyu nyoka ni mwanamke mwanaume huyu?
Nimepata shoga mpya.
Ah, huyu mwanaume.
Huyu mwanaume mchumba wake.
Mwanaume anakuwa na mkia uliochongoka, lakini wa kike anakuwa na mkia kama umekata.
Nimepata baby, new baby.
We. Jamani, mnahangaika na masuperwoman wa daa.
Unampaje huyo?
Kuna masuperwoman huku jamani wamejaa. Jamani ndugu zetu. Masuperwoman kama hawa. Mnasubiri nini? Masuper wewe sio superwoman bwana wewe. Kwa nini lakini unapenda kukaa kwa masuperwoman? Au tunasemaje?
Kuna mtu kapagao, kuna vigelegele juu.
Nimependa. Pazuri. Oh my God.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, wewe unaweza kubeba nyoka shingoni kama huyo mdada.
Kama hana meno nabeba tunashika. Kama hana meno manake, lakini pia kuna nyoka wengine ambao hawaumi, yani hawana madhara yani, na unavaa nabeba tu kama kawaida. Lakini nyoka kama oga nyie hamwezi kabisa.
Yeye unakuta nyoka ina meno lakini haiumi.
Haina meno, yani inatolewa meno. Meno aga unajua kwa mfano wale nyoka wa maonyesho, unakutana anatembea na nyoka mkubwa, yule anakuwa hana meno. Unakuta inamzunguka nini, hana madhara yoyote. Lakini kama ni mzima kabisa yuko hivi, Hakuna kusimama kucheza na nyoka, hiyo ni hatari, anaua yule nyoka. Kwa hiyo kama akiwa ana meno, na kuna mzee mmoja alikuwa ananiambia kwamba wale nyoka huwa wanapimwa meno yake, yani akishamtolea meno ni anakata kucha. Kucha zinapoanza kuota yule mshikaji pia meno ya juu yameanza kukua, yameanza kuota. Kwa zikikua kucha zako na meno yamesha yule nyoka yameshakuwa. Kwa hiyo inabidi tena atolee mara moja. Kwa hiyo huwa anacheza na kuangalia kucha zake. Kucha zikianza kukua kuwa na meno yameanza kukua. Kwa hiyo itakiwa yazidi, akikua tu kidogo anatoa tena. Anabaki hivyo hivyo, maana ni michezo.
Hiyo ni technique ya.
Yani wale nyoka ambao wanaokuwaga wanacheza nao watu kwenye maonyesho. Nilikuwa na mzee mmoja alikuwa ananielezea kwamba hao nyoka bana wanakuwaga hivi na hivi, anakuwa na meno kweli, lakini yule anayewamiliki sasa ukishawatolea meno huwa anakata naye kucha zake zinakuwa hivyo, hana kucha. Kwa hiyo sio usione ziumauma sasa kucha ziache, ili ujue kwamba yule nani wangu nyoka wangu naye nani meno yake yameshaanza kukua. Kwa hiyo wanafanyaga hivyo.
Haya bwana, mimi hiyo ndo naisikia leo bwana.
Asijui mambo mengi, tunaona nisikilize mimi kidogo. Sisi ni watu ambao tukishazeeka tunakuwa ni wahenga. Tunakuwa tunajua mambo mengi.
Mnakuwa waganga.
Tunakuwa tunajua mambo mengi, yani kwamba hata kitokea hivi unajua kwamba hapa ndio mtoto akifanya hiki nitakuwa umpe kitu fulani. Lakini watoto wa siku hizi, watoto wa mjini sasa nyie vijana kwamba mimi najua mimi shule sana, najua niko busy, sijui vitu vingi. Uliza wazee wakwambie, kwa sababu kuna ipo siku utakuwa mzee afu unakuwa hujui baadhi ya vitu. Mwisho wa siku unadhalilika. Kitu kidogo sana unatumia hela nyingi. Mtoto anaumwa mchango, unachukua baada ya kuchukua tu ugoro mpaka kwenye kitovu, mchango uishe, unampeleka hospitali. Sisi kidogo tumejaliwa kukaa na wazee, mambo ni mazuri sana. Nakushauri sana jifunze kukaa na wazee, acha kukaa na vijana vijana sana. Vijana wapo.
Sasa mimi mwenyewe ni mzee.
Vijana sasa mzee unajisifu. Sasa vijana wengi mnapenda mimi wazee nini, wazee ndo waga wachawi, acha tukae na vijana. Vijana hawana issue, hawana issue. Kaa na wazee, spend muda na wazee, watakufunza mambo mengi. Kwa hiyo sema na enjoy yuko zake, yuko sini wapi, hata hajaweka hata location kama ni sehemu gani.
Watu wasema pesa za kakako unazitumia.
Kawaida, ana pesa zake huyu. Anafanya biashara. Ndio maana nakwambia maisha ya Nasibu ni ya Nasibu, maisha ya kwangu ni ya kwangu, na mimi na maisha yangu, Nasibu na maisha yake. Yaani kwa sisi tunabaki tu ni familia, lakini masuala ya kwanza kujua maisha ya Diamond kufanya nini, hiyo issue anakuambia si mimi sitaki. Ana maisha yake. Kwa hiyo ana biashara, anaingiza pesa, na anakuambia kwamba sasa hivi mimi sitaki mwanaume ambaye anakuja kwangu nipanda kichwani, kwa sababu kama ni pesa najua kuitafuta. Kwa hiyo kama mwanaume unakuja kwangu usiniletee sheria zako. Nikasema mdada wewe utabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto.
Au ndio maana hata Petia akasema hamna.
Kwa sababu huwezi ukasema kwamba eti kwa sababu una pesa, unajua kutafuta pesa ndo mwanaume eti asiwe na sheria.
Mimi siwezi. Akusikilize.
Kwa sababu lazima msingi ifuatwe. Huyu ni mwanaume na mamlaka imesema mwanamke atakuwa chini ya mwanaume. Kwa sababu sio kama mimi sitaki mwanaume anayekuja kunipanda kichwani aniletee sheria zake.
Unakosea.
Let's say nimekusema kwamba Esma, unatakiwa kila Jumapili uwepo nyumbani. Siku zote zile siku sita fanya kazi, lakini siku ya Jumapili naomba tuwepo nyumbani wote. Afu kakataa. Hiyo ni mume wako, unatakiwa umsikilize. Badilisha ratiba. Unapoolewa kuna baadhi ya vitu unakuwa vibadilishe. Sasa mimi nilikuwa peke yangu, nilikuwa naishi maisha haya, nilikuwa na club, sikwenda wapi, lakini sasa nimepata mwenzangu, issue ya club natakiwa nipige chini. Kama mwanamke wangu sio mtu wa club, lakini kama naye pia ni wale wale tumekutana club, tunaliendesha gurudumu kama kawaida, mwanzo mwisho.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wemba bado huja subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Enjoy kwa video za Esma Platnumz pamoja na marafiki zake, mashoga zake, wameenda huko kuangalia angalia kidogo, kuburudisha akili, kuipa akili afya. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.